Kipindi cha kwanza utasamehewa kama uliamini Bravos leo watafungwa magoli mengi kwa jinsi walivyokuwa wanacheza. Moja, wapo slow sana wakiwa na bila mpira mbele. Passing game yao ilikuwa kiwango cha chini sana, kuna muda wanapoteza mpira bila hata kukabiliwa na pressure. Tatu, walikuwa dhaifu katika kupambania mpira kwa nyakati nyingi. Nne, hata kufika kwenye hafu ya Simba ilikuwa mtihani kwao. Ni vile tu Simba Sports Club mara kadhaa walikosa utulivu na umakini katika kutoa adhabu stahiki. Mara kadhaa Simba walimuvu mpira haraka sana kutumia space kubwa ambayo Bravos walikuwa wanaacha maeneo yote pembeni na ndani ya uwanja. Ahoua, Chasambi, Kibu walikuwa wanapata sana mpira maeneo hatarishi bila kutoa adhabu. First half Simba ilikuwa timu bora uwanjani. Kipindi cha pili unaweza kusema ni timu nyingine imeingia uwanjani kucheza na Simba. Bravos walikuwa timu bora kipindi cha pili kasoro goli tu moja. Walikuwa sharp sana kwenye action za mpira. Mbili, waliwashinda Simba mara nyingi kwenye kupambania mpira iwe ya juu au chini. Tatu, Lani Eloti muda wote wapo kwenye mwendo pembeni na hata kupita ndani, hasa viungo wao. Nne, walipasia mpira vizuri sana kuliko kipindi cha kwanza. Tena hawakuwa na hofu kama kuna wachezaji wa Simba wanaenda kuwapa pressure. Tano, walitumia vizuri makosa ya Simba kuwa disorganized uwanjani. Simba walianza kuacha space kubwa sana na matokeo yake Bravos walianza kupita kirahisi, played slow and around Simba players. Sita, shida moja Bravos walikuwa wanashambulia na wachezaji wachache sana. Not moja, Pasienso aliimarisha safu ya ushambuliaji ya Bravos kuingia kwake, movement strength, dribbling. Mbili, Mukwala, Kibu, Chasambi decision making ilikuwa inawasumbua leo. Tatu, utulivu wa Hamza utasema uwanjani anacheza peke yake. Nne, kile kitasa Bengue na mguu wake wa kushoto, utulivu na passing game yake, maua yake apewe tano. Ahoua kipindi cha kwanza alikuwa shapu sana, maua yake apewe cha pili, kimya akabadilika. Sita, Moussa Camara penalty save na zile sweeping zake nyuma ya walinzi wake, maua yake apewe. Goalkeeper Kamara ni goalkeeper mzuri. Dakika 90 za mchezo zimemalizika, Simba Sports Club 1 Bravos 0, hawajapata chochote kwenye mbio za kuwania ubingwa wa kombe la shirikisho la mabingwa barani Afrika. Wekundu wa Msimbazi Simba wameianza safari yao vizuri kwa kuibuka na ushindi wa kushinda nyumbani na kujipatia alama tatu kutoka kwa wapinzani wao FC Bravos katika dimba la Benjamin Mkapa. Wameianza safari nzuri, wameianza safari yao vizuri licha kwamba wenzao watani wao wa jadi Young African Sports Club walipoteza katika dimba hilo la Benjamin Mkapa wakiruhusu kufungwa mabao 2-0, lakini Simba ameiwakilisha Tanzania kwenye mbio za kuwania ubingwa kombe la shirikisho la mabingwa barani Afrika. Simba Sports Club maua yao wapewe. Hata Yanga nafasi bado anayo ikiwa atajiandaa vizuri. Ni yapi maoni yako kuhusiana na mechi ya leo ya Simba Sports Club dhidi ya FC Bravos? Unadhani Simba walishindwa wapi kuweza kupata magoli mengi? Inabidi waboreshe wapi, warekebishe wapi Simba iendelee kuwa bora zaidi kwenye mbio za kuwania ubingwa kombe la shirikisho la mabingwa barani Afrika? Tutumie maoni yako hapo, tutumie komenti yako hapo, nasi tutakachokifanya tutaipitia na tutakujibu.